Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Tulikuwa tumeongelea aina saba, au tuseme ili uweze kufanikiwa kweli kweli kiukamilifu uwe na utajiri wa aina hizi ambazo tumezisema. Sasa natamani kusikia kwa sauti kubwa kabisa. Utajiri wa kwanza ni utajiri gani? Bado, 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 bado kabisa. Sijui kama wanaotufuatilia online wanasikia au la. Haya, 1, 2, 3. Utajiri wa kwanza ni wa Wa pili,
utajiri wa kiroho. hekima na busara.
Hivi ndio sauti ya watu wanaokula uyoga huo na vyakula vya afya na nguvu kabisa. Haya, wa kwanza
utajiri wa kiroho.
Wa pili
utajiri wa hekima na busara.
Wa tatu
afya yako.
Wa nne
acha vyakula hivi. Marafiki sahihi.
Unajua ndio tabu ya kuibia hiyo. Unasoma mpaka ambavyo havipo. Vibomu. Haya. Jana tuliongelea utajiri wa marafiki sahihi. Nikasema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwa chaguzi wa yupi anayekuwa katika maisha yako. Sina maana ya kwamba uwe na uadui na watu, lakini tukiongelea rafiki tunamaanisha mtu wa karibu sana. Kwa hiyo angalia umezungukwa na watu wa aina gani katika maisha yako. Wawe watu sahihi, watu ambao wanakupa changamoto, wasiwe ni watu ambao kila kitu wanakuambia ndio, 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 ndio. Kuwa na watu ambao wanakukosoa kwa upendo. Nimesemaje hapo? Wanakukosoa kwa nini? Hakuna mtu aliye mkamilifu. Kuna kukosea, kuna mambo fulani ambayo hutafanya sahihi. Rafiki wa kweli atakukosoa kwa upendo, na ukikosolewa usikasirike. Haleluya, haleluya. Tena ngojeni niwaambieni, kama kuna mtu anakuja akakwambia hapa na hapa na hapa rekebisha, mpende, usimchukie. Walio wengi wanasubiria kusema madhaifu yako pembeni, tena ukiwa haupo ndio wanasema. Nikakuta sentensi nyingine jana wakati naangalia habari ya marafiki, msomi mmoja wa falsafa anasema rafiki anayetetea jina lako ukiwa haupo ni wa ukweli. Haleluya. Lakini anayesubiria ukiwepo kuna saa na kunafikia. Sina maana wote ambao watakutetea ukiwepo ni wanafiki, hapana. Ila namaanisha anayekutetea ukiwa haupo. Sawa sawa kabisa. Unasema huyu ndio. Na kuna marafiki wa aina nyingi. Sina muda wa kutaja leo makundi yao kwa sababu ya muda nilio nao. Lakini kuna watu wanakupenda kwa sababu mnamshambulia adui mmoja. Habari ya kwako. Siku adui akibadilika, sio marafiki zako. Kuna watu wanakupenda, wanakuwa marafiki zako kwa sababu wanafaidika kwako. Siku faida wakiona imeisha, watakuacha. Kuna watu ambao watakupenda, watakuwa karibu na wewe kwa sababu mnatembea barabara moja. Huwezi kunielewa mpaka ujikute unasafiri kwenda mahali uko peke yako, ghafla ukaona mtu mwingine yuko mbele. Utawahi utembee pamoja na yeye na mnapiga story kabisa. Atakayewakuta kwa mara ya kwanza akiwaona anadhani nyewe ni marafiki kweli kweli, kumbe mmefahamiana tu njiani, kwa sababu wote mnaenda Mafinga. Kwa uchunga sana. Na mara nyingi sana ndugu zangu nawaambia hivi, mambo yako yale ya ndani sana ya kuhusu mikakati yako ya kimaendeleo, unavyopambana na maisha, changamoto zako za ndani, chunga unayemsimulia, maana zile ni silaha. Naongea na watu au na binadamu? Unaelewa ninachokisema? Usipende kufungua sana moyo wako. Hata Mungu ana siri zake hatuzijui. Sembuse wewe ndio unajidai mkarimu sana, Kila unayekutana naye unamsimulia mpaka vitu vyako vya ndani, na wakati mwingine usishangae kuna mambo hayaendi, kilichozuia yasiende ni mdomo wako. Huo mdomo wako huo, piga zipu huo mdomo, utaona mambo yanavyokwenda. Haleluya, haleluya. Sio kila dili unasema. Kuna watu wengine wanasubiria tu dili yako, akishaijua wanaiharibu. Na kuharibu kupo kwa njia nyingi sana. Na bahati mbaya hamjui kanuni za kutengeneza jambo hili liwe. Na leo sikuja kufundisha hiyo habari. Kwa hiyo usije ukanichokoza ukaanza kusema utufundishe. Sio somo la leo. Ila kuna kanuni za kutengeneza jambo hili litokee. Ipo katika Biblia. Kila kitu kipo kwenye Biblia. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Kuwa na mipaka. Lakini ukumbuke hili, hakuna mtu hata mmoja anayeweza kusimama peke yake bila kuwa na marafiki. Hiyo umeielewa eh? Hakuna. Hakuna mtu hapa hata mmoja ambaye anasema hapo alipofika alifika mwenyewe. Yaani lazima utahitaji watu kwenye maisha yako. Lazima. Hata kama wewe ni tajiri una pesa kiasi gani, lazima utahitaji watu. Lazima utahitaji vibarua. Kitabu cha Mithali sura ya 18 fungu la kwanza. Yule ndugu yangu anayenisomea wakati anapoandaa Mithali sura ya 18 fungu lile la kwanza. Mithali 18 fungu la kwanza. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akasimama peke yake bila kuwa na marafiki. Kuna watu wanajisikia, kuna watu wana viburi, kuna watu wanajiona, kuna watu wakiwa na hela kidogo wanawaona wengine kama watu wa ajabu kabisa ambao hawafai. Nataka kukupa taarifa. Hii dunia ni mzunguko, hakuna kinachodumu, kila kitu ni cha muda. Saa yaja, hawa unaowaona kama mbwa ambao hawafai, utahitaji msaada wao. Chunga sana. Hakuna aliyeumbwa kusimama peke yake hata siku moja. Twende rafiki.
Mithali 18 fungu la kwanza.
18:1 Mithali anasemaje?
Neno la Bwana anasema, Ajitengae na wenzake,
Naam. Ajitengae na wenzake
hutafuta matakwa yake mwenyewe.
Hutafuta matakwa yake namna gani? Mwenyewe.
Hushindana na kila shauri jema.
Anashindana na kila shauri. Usijitenge na watu. Haleluya. Acha kujitenga. Acha kujisikia. Kama unataka kujisikia uwe na kiburi, uone wengine kama takataka. Kama unataka iwe hivyo, nakupa taratibu zifuatazo. Kama ndio unataka iwe hivyo, niangalie vizuri, nikupe taratibu. Cha kwanza, hakikisha una pua inayoenda juu, haiangalii chini. Kama pua yako inaangalia chini, hiyo ni taarifa kwamba wewe ni wa udongo. Kwa hiyo usiwe na kiburi. Haleluya. Na sehemu ya kwanza ya kutengeneza marafiki wanaofaa ni nyumbani kwako. Nimesema wapi? Mtu asikudanganye. Hata kama una marafiki wazuri kiasi gani nje, lakini kama pale ndani kwako ni maadui zako, we ni zero tu. Hamna chochote kabisa. Hakuna. Huku nje we ni mtu mzuri kabisa, ndani simba. Kuna bwana mmoja kwenye siku zile siku 10 za maombi, nafikiri ni mwaka juzi, kile kisa kilitolewa cha yule shemasi ambaye akiwa kanisani anakaribisha watu vizuri, tabasamu la nguvu kabisa, karibuni jamani, mna sehemu ya kukaa jamani, karibuni. Anawapanga watu vizuri kabisa. Wakati anawapanga, watoto wa huyu shemasi na mke wake wanamwangalia hivi, Yaani laiti angekuwa na hivi nyumbani. Na watoto wetu hawa tuliozaa hawa watoto hao, muwaone hivi, waacheni hivyo hivyo. Wana utawala wao pale ndani ambao wao huhusiki. Yaani baba na mama huhusiki kwenye utawala. Nakupa tu taarifa ili siku ukigundua usije ukapata pressure. Wana utawala wao, wana sheria zao, wana mifumo yao, wanatunziana siri wenyewe kwa wenyewe. Kuna ambao wanatoka usiku na kurudi na mama hutakaa ujue.
Na ikatokea katika yule mdogo mmoja akajidai mbea wa kusema, utamchapa huyu, watamkalisha kikao usiku wakati nyie mmelala. Maana wanalala sehemu moja, anaanza kuita njoo, una mdomo mrefu wewe. Haya, piga magoti. Mlango umefungwa, huna habari. Kile kidogo kimeshapigishwa magoti huko ndani. Nyosha mikono juu. Kinanyoosha. Utasema tena? Ah, dada mimi sitasema tena, ndio nimefika mwisho, sitasema tena. Chunga mdomo wako. Asubuhi vikiamka kwenye maombi, ni watakatifu hakuna. Na hao wametupatia majina na hutakaa uyajue. Ile tu unaingia nyumbani papo vinapeana signal. Osama wewe. Sasa sikia. Najua inaweza ikakuuma, lakini ni ili ukachukua hatua. Unajua kuna watu ni wazuri sana kusaidia nje. Huko kwenu hawapo. Ha? Huko naona kama kuna Wakristo safi kabisa. Yaani kuna watu ni wazuri kusaidia nje. Ukimwona huko nje anavyosaidia, anatoa misaada, ana huruma, lakini ukijua ndani kwake kuna watu wanateseka, huwezi kuamini. Hana msaada kwa mtu wa karibu kabisa, lakini nje ile misaada anayotoa nje ni ili asifiwe. Sasa itafika hapo ndani ambapo ndio unawapiga mkumbo hapo. Naomba niongee hii lugha ngumu tu. Kuna siku utaugua kila kitu hapo hapo, umenielewa? Na kuna saa wanaweza kukwambia waite wale wakusafishe. Mungu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 fungu la 14, naomba nisome kwa haraka ili tuweze kuokoa muda. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii. Tafuteni, sikiliza, naomba nitazame. Fungu linasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ha? Tafuteni kwa, unaelewa maana ya bidii? Ni kuhangaika nacho. Yaani kuna watu ambao hata ukiambiwa utafute amani nao inabidi uwe na bidii. Tunaelewana eh? Inabidi uwe na nini? Maana umefanya kila kitu lakini imeshindikana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wapendwa, usilipize kisasi. Haleluya. Na kuomba kwa rehema za Mungu. Wewe unanisikiliza, usilipize kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Usiwaombee mabaya wanaokufanyia mabaya, waombee mema. Na hii ina maana ni rahisi sana. Unapowaombea mema wabaya wako, unajibariki mara tatu zaidi ya nne. Ukiwaombea laana wabaya wako, unaita laana mara tatu au nne. Yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo, kwa kuwa kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo kila aliyekuudhi msamehe, usitafute kisasi. Watakuambia mjinga, pumbavu huyu, ona. Na mwingine unakuta mtu amechokoza, anasema una bahati utu wangu wa kale, unataka kunyanyuka. Ina maana ulikuwa haujafa huo utu wa kale. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Utajiri namba 5. Utajiri namba 5. Utajiri wa mvuto. Nimesemaje? Nimesemaje? Utajiri wa mvuto ni muhimu sana. Mithali 22, ndugu yangu nisomee Mithali 22 fungu la kwanza. Baadaye utaenda kwenye Mathayo sura ya 5, lakini kwa sasa anzia Mithali 22 fungu la kwanza. Utajiri Wa mvuto. Wale mnaoandika lugha ya Kimombo ninamaanisha influence. Mvuto. Influence. Twende.
Neno la Bwana linasema, Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi.
ndio. Heri kuchagua Jina kuliko Endelea.
jina jema. jema mali nyingi. Na neema kuliko fedha na dhahabu.
Ha? Na neema kuliko fedha na dhahabu. Sasa hapa nataka unitazame kwa sababu najua kuna mtu huenda anasoma hili fungu anasema, mchungaji, mbona sijaona neno mvuto hapa? Mvuto maana yake ni nini? Ni kuvutiwa na mtu. Kila mmoja ana mtu wake anayemvutia. Kwa kila mmoja ana mvuto. Tunaelewana eh? Yaani kila mmoja ana mvuto. Upende usipende, kila mmoja ana mvuto. Tunaweza kutofautiana idadi ya watu ambao tunawavutia, lakini kila mtu ana mvuto wake. Sasa utajiri ambao ni muhimu hapa ni utajiri wa mvuto. Mnavyoona watu wetu wengi, vijana wetu sasa hivi wanavalia suruali eh? Tumeelewana eh? Huko. Yaani kuna saa unatazama suruali. Mara ya kwanza kabla sijazoea hivi vitu hivi, nilikuwa nashunga kule Kitunda. Tunapanda kwenye daladala, tunatoka Kitunda tunaenda Banana. Sasa daladala imeshona. Kuna jamaa mmoja ameangalia kwa nje. Umenielewa? Nini kiko ndani? Sasa nilivyoona yuko vile, nikamwambia konda ambaye alikuwa anakusanya hela bana. Namtazama mimi naona aibu sasa. Hii dunia hii acha tu. Sasa nikawaza nikasema, au mtu wa watu hajui kinachoendelea. Sasa kumwambia pia naona tabu. Mwisho nikamwambia konda, bwana. Akaniambia nini? Nikamwambia huoni hapo? Akaniambia kuna nini? Nikamwambia mwambie jamaa vute vute kidogo ipande. Ha? Konda watu naye ni mwaminifu kabisa. Akamshtua jamaa, akamshtua yule jamaa, likarudisha kichwa ndani. Nini? Akamwambia bro, anasema hapa vuta hiyo nani kidogo. Akanitazama akamwambia bro, katalogi hiyo. Akarudisha ndani. Mnajua kilichofanya vijana wetu wavae hivi, hawajui walio wengi sana. Ilianza na wanamuziki wa hip hop nchini Marekani, kwa sababu wana mvuto. Umesikia vizuri eh? Mnakumbuka kwenye ibada niliwaambia hivi, hao mnaowaita Illuminati, Freemason wote hawatafuti mtu ambaye hana mvuto. Lazima watafute mtu mwenye nini? Mwenye mvuto. Sasa hao wanamuziki wa hip hop hao wengi unakuta walikuwa wanavaa suruali namna hiyo. Na kwa nini walikuwa wanavaa? Baadhi yao, nimesema kitu gani? Baadhi yao walikuwa ni mashoga. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo kutangazia biashara. Sasa vijana wetu wakiona kwamba anampenda mwanamuziki fulani maarufu, amevutiwa na yeye, anaanza kuvaa suruali kama yeye. Na walio wengi wanatumia madawa kulevya, wale wa nje wale. Kwa hiyo kwa sababu anatumia madawa kulevya, muda mwingi unakuta kwamba anavyotembea, anatembea akiwa hai hai. Kwa mfano kama bangi, bangi inaathiri sehemu fulani ya ubongo ambayo inakufanya unaona mambo mageni. Unaweza ukiwa umevuta bangi, unaweza ukatazama watu hapa ukaona wako watatu. Kwa hata kama umesimama mbele unaanza kuimba, huogopi. Unaona wako watatu tu hapo. Wanavuta ili kupata ujasiri. Wenyewe wanatumia heroin. Wanamuziki wengi sana ni wateja wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo wakati mwingine pia anapotumia ile bangi au heroin au cocaine, anaweza akaona hapa chini kama vile ni sponge. Kwa hiyo suruali imepigwa namna hiyo, alafu hapo chini ni sponge panabonyea, kwa hiyo unamkuta anaanza kutembea namna hii. Sasa vijana wetu nao wakiona wanaiga. Influence. Mvuto wako lazima uwe mzuri. Heri kuchagua jina jema. Jina lako linasemwaje? Sasa unisikilize hapa. Sina maana ya kwamba Kila mtu atakusema vizuri. Usije ukachanganyikiwa hapa. Hapana. Yesu mwenyewe anasemwa vibaya. Sembuse wewe. Mpaka mwenyewe akamwambia watu kwamba ikiwa umeutendea hivi mti mbichi, je mkavu? Wewe usio na pressure kwamba labda sijui mimi wanasema vibaya. Hapana, lakini hakikisha ndani ya moyo wako kusudia kuwa mvuto mwema kwa watu. Sasa iko hivi, kama kitu hujui sema sijui. Kama umekosea omba msamaha. Kuna watu ni wagumu kuomba msamaha. Mvuto. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5 fungu la 13 hadi 16. Ndugu yangu naweza ukanisomea hapo Mathayo. Sikiza vizuri hatua kwa hatua.
Mathayo 5 fungu la 13. Neno la Bwana linasema, Ninyi ni chumvi ya dunia.
ndio. Ninyi ni kitu gani?
Chumvi ya dunia.
Chumvi ya dunia, ndio.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Haifai tena kabisa.
Ndio.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Ishia tu hapo. Naomba mniangalie wote mlioko hapo. Na nyamaza kidogo ili akili yako iamke. Unajua wewe unayemjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa uachane nayo ili uweze kuwasaidia wale ambao wanakutazama wewe kama mfano. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunawaambia Wakristo wavae mavazi ya kujisetiri? Sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya ndugu. Nimestop ili unisikilize vizuri. Najua kabisa kuna watu hapa wanafikiri kwamba eti ukivaa mini sketi unamkwaza nani? Mungu. Na mimi nakuuliza, ukioga Mungu anafumba macho? Yani mini sketi hutakiwi kuvaa kwa sababu kuna ndugu utamkwaza. Utumie mvuto wako vizuri, influence yako itumie vizuri. Imani zinatofautiana kabisa. Kuna mchanga, kuna wakati, kuna aliyekomaa. Kuna ambaye amezaliwa mara ya pili lakini bado anasumbuliwa na mwili. Kuna mtu ambaye tayari mwili umekufa, anaishi ni Kristo. Tuko tofauti kabisa, na yuko ndani ya kanisa na amekuja. Kuna mwingine akiona ile mini sketi ibada inaharibika. Kuna mwingine hata kama aone hapo anamuona dada yake, wala hana tabu kabisa. Msaidie huyu ambaye bado imani yake ni changa. Lakini kingine, kuna mtu mwingine kule nje anajua wanaovaa mini sketi ni machangudoa wanaojiuza. Tuko sawa sawa? Akizikuta tena kanisani mini sketi hizo hizo, anasema kumbe hii biashara inafanyika mpaka wapi? Mpaka kanisani. Kwa hiyo umechafua sura ya kanisa. Kwa hiyo utawaambia watu, mimi nimempokea Yesu ndani yangu, sina shida yoyote. Kwa hiyo hata kama nikivaa mini sketi najua sina shida yoyote. Na mimi nakwambia ni kweli umempokea Yesu, hakuna shida yoyote, lakini angalia Biblia yako vizuri, inasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyaleta. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake atupwe baharini. Akaniuliza mtu mmoja leo tukiwa pale kwa mchungaji swali moja tu, yule mwalimu akaniambia, Pastor, nilikusikia ukisema kwamba ukiona nyama ambazo zimetambikiwa kwa sanamu wewe unakula. Ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Yaani wamechinja makaburini kwa ajili ya tambiko, nikaziona hizo nyama hapo nakula. Akaniambia, "Hey, kwa nini?" Nikamwambia kwa sababu kwangu mimi Mungu ni mmoja tu. Yule wa makaburini sio Mungu. Ni sawa na uende Usukumani. Wahehe mnisikilize. Wasukuma hawali uyoga. Kwa hiyo akikuona unakula uyoga na shangaa. Hili linaliwa. Sumu. Kwa sababu ya tamaduni. Mimi Naamini kabisa, naamini kabisa kwenye moyo wangu na dhamiri yangu hata hainishtaki hata kidogo. Ninaamini kabisa sanamu sio kitu, ibada za mizimu sio kitu, yaani haiwezi kunidhuru chochote, maana siabudu mizimu, mimi namwabudu Mungu aliye hai, kwa sina pressure. Lakini nikimwona mtu mwenye imani haba aliyempokea Yesu hivi karibuni, ambaye akiona ni kila zile nyama na kwazika, sitazila, sio kwa ajili yangu, ila kwa ajili yake. Influence. Haleluya, haleluya. Ndio sababu nikisimama hapa kwa ajili ya kuhubiri au kufundisha saa yote, ninaomba mara nyingi kuliko unavyoomba wewe. Niko busy, ile napangwa saa ya kusimama, ninaomba sana. Sio kwamba naogopa watu, nimehubiri maelfu ya watu sana, siogopi. Hata mkiniangalia wote siogopi, lakini naogopa kitu kimoja tu. Namwambia Mungu, umenipa mvuto kwa watu, tumia mdomo wangu ulete mvuto sahihi. Na nikwambie hii tena, nikigundua nilikuwa mimbarani na niliongea kitu kibaya, baada ya pale huwa naumia sana sana. Narudi tena kwenye magoti na kuomba sana, namwambia Mungu, mdomo wangu uliteleza saa ile, wasahaulishe, kwa sababu ya influence, mvuto. Nishakuta kuna vitoto vimezaliwa vinaitwa Mbaga, viko huko, nimeviona vingi tu. Nikakuta vingine kimoja na mdogo wake kule Morogoro, kimoja kinaitwa Singo, kingine Mbaga, viko nyumbani na vinahubiri kabisa. Ndivyo ilivyo. Wewe pale nyumbani, pale mtaani ulipo, kuna watu wanakuangalia kwa sura nyingine. Lazima uwe makini sana, yaani itokee makosa ya kibinadamu, maana tuko duniani, lakini yasiwe ya kukusudia. Haleluya, haleluya, haleluya. Mvuto wako ni wa muhimu sana. Inawezekana pale nyumbani kwenu umempokea Yesu Kristo peke yako, wengine wote hawajampokea, wewe ndio mwenye imani pale. Kuwa makini na unachokitenda ili watu wamuone Yesu kupitia wewe. Haleluya. Yule rafiki leo akaniuliza swali lingine, akaniambia, mchungaji, mimi nina mashine ya pumba, kwangu nguruwe ni haramu, na amekuja mtu kununua pumba kwangu, ameniambia amekosa pumba kote, na amekuja kununua kwangu, na najua kabisa anakwenda kulisha nini, na kwangu nguruwe ni haramu. Pastor, nifanyeje? Wewe ndio pastor sasa, wewe ndio mchungaji mwenyewe, wewe niambie, umuulize hilo swali, utamwambia. Ndio sababu juzi niliwaambia hivi, mzee wa kanisa, mchungaji, lazima usome sana vitabu mbalimbali, uwe na hekima. Nakumbuka ule utajiri wa hekima ule wa ujuzi, ili Roho Mtakatifu akukumbushe cha kujibu. Roho hakumbushi ambacho hakikuwepo. Haleluya. Sasa sikia, na huenda kuna mtu yuko hapa naye anasubiria hivi, hapo tunafanyaje? Na wewe unanitazama na mimi nikuulize, kweli kwako nguruwe ni haramu kabisa? Hivi nikuulize swali, tatizo hapa, ukimnyima huyu mtu pumba, tatizo waliokukosea ni nguruwe au ni huyu mtu? Aliyemkosea Mungu ni nguruwe au ni huyu mtu? Sasa nguruwe wanakosa gani? Maana wale ni viumbe walioumbwa na nani? Na tumeiba wimbo hapa kabisa, hupewa chakula kila kiumbe, na kila kitu kina mahali pake, kila kitu kina mahali, nguruwe naye mahali pake. Ile bwana akanipiga swali lingine akasema, Pastor, naishi maeneo ya watu ambao wanatengeneza ulanzi. Nimemkuta hapo mtu na baskeli yake na madumu ya ulanzi, kadondoka. Nimsaidie au nisimsaidie? Naomba mnitazame Wakristo wote na wanaoangalia mtandaoni. Iko hivi, watu wa Agano Jipya, ukiangalia vizuri Biblia yako, Inasema tunaishi kwa roho na wala si kwa andiko. Andiko huua, bali roho huishi. Kwa ukisikia hii sentence unasema, Pastor, kuna maana unataka uweke Biblia pembeni? Acha kudandia bodaboda kwa mbele, itakugonga. Anaposema waendao kwa roho na wala si waandiko, ina maana kwamba kuna vitu hutavikuta vimeandikwa kwenye Biblia. Hutakuta ulanzi, hutakuta Torati au kwenye Injili unaambiwa nawe umkutapo mtu mwenye ulanzi ameanguka. Hutakuta mtu yeyote ambaye umebatizwa katika Kristo Yesu na hujajazwa Roho Mtakatifu, ninakupa pole, maana utakuwa unatembea kwa fikra za ambazo hazipo.